Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na Romy Jons pamoja na Kajala vile vile na Jamal April. Huyu ni yule mzee wa The Storybook kutokea Wasafi. Jana kuna issue ambayo iliweza kuibuka, watu wakisema kwamba baada ya kuonekana Kajala yupo na yule Jamal April wakiwa kama vile sehemu fulani, kipande kidogo cha clip wakiwa wanashikana shikana, mara mashavu wanajichumi, vitu kama vile wanatembea wote. Watu wakasema kwamba wawili hawa ni wapenzi, lakini baadaye usiku ulipofika wakawa wameposti, ili kumbe ilikuwa ni the storybook, wakiwa na simulia issue moja hivi inahusu mambo ya mapenzi, vitu kama vile unaona. Sasa Romy Jons baada ya kuwa ameona kile kitu, baada ya kumwona Kajala pamoja na Jamal April, amevutiwa sana na kabidi aandike, ameenda comment kwenye Wasafi TV kule kwenye page yao, ameweza comment kitu kinachoonyesha kwamba anawaomba Jamal April pamoja na Kajala, au Kajala anamuomba, naomba basi uwe na huyu kijana, huyu kijana ni mpole sana. Kwa hiyo ameenda kumpigia upambe. Watu wakasema kwamba he, kulikoni tena jamani? Romy Jons unataka kuwa mshenga nini? Mbona unaanza kumtongozea Jamal April aweze kumchukua Kajala? Je, kama yeye hana shida naye au na mwanamke mwingine, kwa nini unamwombea wawe wote kwenye mahusiano? Kuna nini hapo katikati? Sasa kupitia ukurasa wa Instagram kule kwenye Wasafi aweza kupost tu hiyo video fupi ya Kajala pamoja na Jamal April. Huyu hapa Romy Jons akawa amekuja kucomment kusema kwamba Kajala angeolewa na huyu kaka jamani. Da, mkaka ametulia sana huyu jamani, hana skendo kabisa. Akiweka emoji fulani ya kulia. Anamwambia Kajala, Kajala, Kajala angeolewa na huyu kaka jamani. Da, mkaka ametulia sana huyu na wala hana skendo. Sababu ya kusema hivyo kiukweli, comment za watu ni nyingi. Hapa ni nyingi, hapa replies ni kwa Romy Jons ni nyingi sana. Wakisema jamani, tena kulikoni tena jamani, huyu unataka kumtafutia vitu vingine ambavyo kijana hata alikuwa afikirii kuvifanya kwa wakati huu, na wewe unaanza kusema angeolewa na Jamal April. Huyu hapa kuja kusema kwamba Romy Jons amependekeza Kajala aolewe na Profesa Jamali. Kwa hiyo kazi ni kwa Jamali. Kama ataamua au ni Kajala ataamua aolewe fresh. Unasema kwamba ipo siku tutapewa the storybook ya Kajala, mimi nawaambieni. Wanasema kwamba ila kama viungo vya mwili vingeweza kuongea, nina hakika eti ya Kajala ingekuwa inapiga yowe. Jamani. Wanasema kwamba kuna habari gani tena jamani? Mbona mimi sielewi jamani? Au kweli anaolewa? Mbona siku hizi Kajala yupo sana Wasafi? Kuna nini jamani nyuma ya pazia? Wanasema kwamba na Kajala ametulia au kumtafutia kaka wa watu pressure tu. Kwamba sawa kaka ametulia, je Kajala naye katulia Romy Jons au anataka kumtafutie pressure kaka wa watu? Wanasema kwamba Romy Jons acha uchonganishi. Kajala na Paula wote hawajatulia. Kwa hiyo kama kaka yetu Profesa katulia, sio kumtafutia mwanamke kama huyo. Wanasema kwamba wange vibe sana kama wangekuwa na mahusiano. Wanasema kwamba ndio ni raha kama raha, ndio ni raha kama hana mashaka, wanapendeza kwa wote. Wanasema kwamba kwani P-Funk alikuwa na shida gani? Ukiona hivyo shida iko kwa mwanamke. Sasa ajichanganye aharibu jina lake hapa mjini. Usije ukajichanganya kabisa Jamal April, nakwambia kwamba P-Funk alikuwa na shida gani? Mbona Kajala alimwacha P-Funk Majani? Kwa hiyo maana yake inaonekana mwenye shida alikuwa ni Kajala. Kwa hiyo wanamuonya Jamal April kwamba usijichanganye kabisa kwenda kwa Kajala kama unajipenda, kwa sababu utaibika hapa mjini. Oho, watu wachelewe kwanza kuongea, wakasema yuko wapi yule wa The Storybook alikuwa anajifanya mapenzi anayajua, yamemkuta sasa hivi mambo ni magumu kwake, hali ni mbaya, hali imedoda. Kwa hiyo wanamuonya ni bora ukaacha kabisa, kaa pembeni na wanawake wa mjini. Huyu mwingine anasema kwamba du, akia nani Romy Jons, mimi sikuwezi, haki yako najua mwenyewe. Wanasema kwamba Konde Boy atawanyosha mbwa nyinyi wa Wasafi na bado endeleeni tu kuhaha. Huyu ndo Konde Boy mjeshi. Wanasema kwamba miaka 800 watapendeza sana. Wanasema kwamba ndio hata ataanza kuwa na skendo sasa hivi tu huyo kijana wa watu, wakati hana hata skendo mbaya.
Kwamba Jamali atakapojichanganya kuanza kudeti na mwanadada Kajala, basi anajitafutia skendo, kwa sababu kwa sasa hivi hana skendo yote mbaya. Skendo ambayo inamhusu labda ana tabia ambayo anafanya vitu vya ovyo ovyo, hana skendo hiyo, lakini akijichanganya tu kuanza kudeti na huyu mwanadada Kajala, basi Profesa, amini kabisa utaanza kupata skendo ambazo hujawahi kuzisikia. Basi kwamba tumepigwa jana tukio la Profesa na Kajala, mimi nikaamini ni wapenzi, kumbe ni kipindi. Du, haya bana, Wasafi mnajua matukio. Wasema kwamba sawa kaka katulia yeye, Kajala je katulia? Sawa kaka katulia, je Kajala naye katulia? Wasema kwamba wakati huyo Kajala yeye mwenyewe hajatulia. Wasema kwamba sasa yeye mwenyewe ndio mwenye skendo, kwa hiyo huyu kaka ataharibikiwa endapo atajichanganya kwenda na Kajala. Wasema kwamba bibi huyo amwache, hawezi akaolewa na kijana smart kama huyo. Wasema kwamba Romi utamweza, labda utamweza wewe lakini sio Jamali April. Nasema kwamba kwa hiyo unamwonea wivu au acha unafiki wewe. Nasema kwamba Romy Jons nguvu kazi inapotea kila siku. Kwa hiyo unataka Jamali April aanze kutoka na mwanamke ambaye ni sawa na mama yake. Hawa watu wana mambo. Nasema kwamba hapana, kama katulia basi atafute mwanamke aliyetulia na sio kumwenda kwa Kajala. Wasema Kajala mwenyewe ana skendo za kila siku. Nasema kwamba kuna ndoa gani Kajala na Jamali hapo jamani? Nasema kwamba huyo Kajala mwenyewe ataweza kutulia au ndo angechomewa ndani kabisa. Nasema kwamba wameendana sana huyo brother, wameendana sana na huyo brother. Nini? Nasema kwani wewe Romy Jons ndio mshenga, mbona unashadadia vitu ambavyo havikuhusu? Nasema kwamba waziri alopendekeza tuhamie Burundi anisamee, sihami, hii nchi ina mengi sana kwa sasa. Wanasema kwamba hapana, huyu kaka anaelekea tabia za kushikana shikana kwenye media, anaga hizo mambo. Ona ile picha bibi aliyompelekea busu, jamaa anakwepa. Wanasema kwamba mnataka mumuue Jamali wetu jamani, tuache kusikia the storybook tena. Hebu Romy Jons aache hizo mambo. Yeye size yake Kajala ni kina korosho. Kina korosho. Anasema kwamba hakuna aliyezaliwa kuwa mchawi, roho mbaya, katili, ila walimwengu ndo wanatusababisha tabia hizo. Sasa utasema mkaka wa watu mpole hana skendo, muache ajichanganye kwa huyo mlimwengu aone kama hizo nywele hatozinyoa zote, abaki na upala, kwa sababu huko ndo kwenye matukio mengi mengi ya kutosha. Hayo ilikuwa ni maneno ya na comments za watu baada ya Romy Jons kusema kwamba Kajala inabidi uolewe na Jamali Aprili. Yeye amebariki kabisa mahusiano yao, wao wane, na Mungu awasaidie waweze kudumu katika mahusiano yao. Unaona maoni gani? Weka comment yako basi tutapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.